Safi kabisa bwana, mambo vipi, uhali gani? Live from Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero, au sio bwana? Sasa tuko hapa hivi moja kwa moja tukiwa tunamngojea Pastor Ezekiel Odero aweze kuwasili. Kwa habari ambazo zipo chini ya maji ama kwa taarifa ambazo tunazidi kuzifuatilia ni kwamba tumeambiwa Pastor Ezekiel Odero yupo njiani, in the next like one hour hivi atakuwa ameshafika, in the next like one hour hivi atakuwa ameshaweza kufika maeneo haya ya hapa Mavueni, au sio bwana? Sasa sisi tuko hapa watu wa Mungu, tumetia kambi kabisa kuhakikishia kwamba hautopitwa na tukio lolote lile ambalo linamhusu Pastor Ezekiel Odero, especially kwenye huu ujio wake kutokea maeneo ya Israel, kutokea maeneo ya Jerusalem, na tuna imani kabisa kwamba mambo ambayo aliyokuja nayo ni mambo makubwa sana, ni mambo ambayo hayaelezeki, kwa sababu mimi na wewe na wafuasi wa Mavueni wote kwa ujumla tuliweza kuona ile habari kama vile zilivyokuwa zinarushwa na baadhi ya vyombo mbalimbali vya mitandao ya kijamii ama vyombo mbalimbali vya televisheni, au sio bwana? Sasa tuna uhakika kwamba Pastor Ezekiel Odero ataweza kufika masaa haya haya kwa ajili ya kuweza kujiandaa na meza ya Bwana, kwa ajili ya kuandaa na Holy Communion ambayo itakuwa inakuja. Ni Holy Communion ambayo ametuelezea kwamba itakuwa imesheheni mambo kibao sana. Isitoshe, kwa sababu mambo ambayo aliyoyafuata kule Israel ama aliyoyafuata kule Jerusalem alikuwa anatuelezea kinaga ubaga. Kwanza, swala la kwanza kabisa ni kuhusiana na yeye kutembelea pale kwenye ile tomb ya Yesu, pale kwenye ile tomb ya Jesus, pale kwenye ile kaburi ambapo Yesu Kristo aliweza kuzikwa. Aliweza kufika maeneo hayo vizuri kabisa, akaweza pia kumeet na Benny Hinn, akaweza pia kufika na baadhi ya sehemu nyingine nyingi nyingi tu ambazo aliweza kuzidhuru ama aliweza kuzuru maeneo hayo, unaona bwana. Na pia vile vile aliweza kuzuru kwenye serikali ya Israel, although japo haikuwa live kidogo kutokana na shughuli ama kutokana na masuala ya usalama, that's why haikuwekwa live, au sio bwana? Sasa sisi tuko hapa hivi kukuhakikishia tu kwamba mtu wa Mungu kwamba hutopitwa na tukio lolote lile ambalo lamhusu Pastor Ezekiel Odero ndani na nje ya Kenya. Na sisi tupo hapa Mavueni kama vile unavyoweza kuona kwenye hiyo video yako hapo kando, ni kwamba ni mimi huyo nipo hapo napiga piga maraundi, niko hapa Mavueni compound, niko hapa Mavueni compound kuhakikisha kwamba hautapitwa na channel yoyote, hautapitwa na tukio lolote lile ambalo linahusiana na Pastor Ezekiel Odero. Nimekuhakikishia kwamba pia niko hapa hivi Mavueni na kuhakikishia tena kwamba nipo kwenye compound ya Pastor Ezekiel Odero hapa hivi sasa hivi kama vile unavyoweza kuniona hapo kwenye hiyo video, kuhakikishia kwamba hautopitwa na tukio lolote lile na ujio wa Pastor Ezekiel Odero na vile atakavyopokelewa na wafuasi ama na baadhi ya watendakazi ama na baadhi ya watoto wake wa kiroho ambao ni sisi hapa ama mimi na wewe, utakuwa unayaona direct and live na moja kwa moja, au sio bwana? Lakini pia vile vile, mtu wa Mungu, nataka nikusisitize kwamba ikiwezekana fanya juu na chini, ikiwezekana fanya hima kabisa popote pale kule ulipo uweze kufika kwenye meza ya Bwana Holy Communion. Manake hii Holy Communion itakuwa inaanza siku ya Tuesday ambapo ni kesho kutwa. Kwa hivyo una uwezo wa kusafiri kuanzia kesho ama hata leo jioni yenyewe. Ukifika una book nyumba, nyumba zipo, kila kitu, chakula ipo, kila kitu inakuwa ipo sambamba kabisa, ili mradi tu mtu wa Mungu usipitwe na hii meza ya Bwana, maana ni meza ya Bwana ambayo itakuwa inasheheni mambo makubwa sana. Anointing zote za huko kwenye anointing zote za kina Benny Hinn, anointing zote ambazo Pastor Ezekiel amezipata, mafuta yote ambayo ameyapata kwa watu tofauti tofauti kutokea maeneo ya Israel huku Jerusalem, na baadhi ya hizo baraka ambazo Mungu ameweza kumsaidia, ambazo Mungu amembless, lazima atuletee hapa kwenye meza ya Bwana. So make sure pia umepitia huko, make sure hujakosa kabisa, mtu wa Mungu, fika hapa hivi kabisa. Wenye matatizo mbalimbali tuna imani wanaweza kupona kabisa, wenye matatizo mbalimbali, magonjwa, wenye shida mbalimbali, wale ambao hawana nyota, muweze kufika kabisa na msafishe, mpokee maisha yenu mapya, au sio bwana, watu wa Mungu? Sasa cha msingi kabisa nataka kuwaomba la mwisho kabisa, nimekuambia kwamba mimi nipo Mavueni hapa kuhakikishia kwamba hupitwi na update yoyote ambayo inahusiana na Pastor Ezekiel Odero ndani na nje ya Kenya, na kama kawaida sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Lakini pia vile vile nataka watu wa Mungu tujumuike kwa pamoja, tuendelee kusubscribe hapa, manake sisi ndo tunapeleka injili kimataifa. Kama huja subscribe na kuomba uchukue dakika yako moja hapo, mtu wa Mungu, popote pale ulipo, iwe Kenya, Uganda, Tanzania, Uganda, Saudi Arabia, Congo, Brazil, Turkey, wherever you are, mtu wa Mungu, as long as uwe Mkristo uwe Muislamu, as long as you obey God.
Chukua dakika yako moja hapo, tukianza na jina la Yesu. Chukua dakika yako moja hapo, tuanze na jina la Yesu. Subscribe hapo, mtu wa Mungu, ili tuweze kupeleka injili kimataifa, kwa sababu msiponionyesha sapoti hata mimi pia nakuwa kama nakufa moyo, au sio bwana? Mimi naomba watu wa Mungu kwa unyenyekevu kabisa, chukua dakika yako moja hapo hivyo, subscribe hapo hivyo ili tuweze kupeleka injili kimataifa. Sisi ndio tunapeleka injili kimataifa. New Life ni ministry ya watu wengi kibao ambao ni mimi na wewe hapo hivyo, au sio bwana? Live from Mavueni, courtesy of World Evangelism TV, courtesy of Pastor Ezekiel Odero. I'm out and God bless you. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Live from Mavueni.